Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9 na wengine kuwahamisha vituo vya kufanyia kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubakia kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. Wakuu wa mikoa wapya: Nurdin Hassan Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Fatuma Abubakari Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Dr. Rafaeli Masunga Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kanali Ahmedi Abasi Ahmedi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, alikuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mkoani Tabora. Wakuu wa mikoa waliohamishwa katika vituo vyao vya kufanyia kazi. Anthony John Mtaka amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Waziri Waziri Kindamba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Martini Reuben Shigera amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tebeta Mgumba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Kigoma Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Staki Senyamule amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Wakuu wa mikoa ambao wanaendelea na vituo vyao vya kufanyia kazi. Amos Gabrieli Makala anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John Vianney Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Zainabu Rajabu Telaki anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Juma Zuberi Homera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tobias Amiri Andenganye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Balozi Batilda Saliha Bariani anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Abubakari Musa Kunenge anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Na uapisho wao utafanyika Ikulu Chamwino, Dodoma tarehe 1 Agosti mwaka huu 2022. Lakini hapo hapo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa wapya 7 na kuhamisha vituo vya kazi makatibu tawala wa mikoa 10 na wengine 9 kubakia kwenye vituo vyao vya kufanyia kazi kama ifuatavyo. Makatibu tawala wa mikoa wapya: Kamishna Dr. Musa Ali Musa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Profesa Godius Walter Kahyarara ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita, alikuwa katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mhandisi Leonard Robert Masanja ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Iringa, alikuwa mkufunzi wa chuo cha TANESCO mkoani Dar es Salaam. Toba Alnason Nguvila ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera, alikuwa mkuu wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Elikana Mayuganya Balandya ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mwanza, alikuwa kamishna wa bajeti Wizara ya Fedha na Mipango. Profesa Caesar Donald Tumbo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga, alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Dr. John Rogati Mboya ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Tabora, alikuwa kamishna wa idara ya bajeti katika Wizara ya Fedha na Mipango. Makatibu tawala waliohamishwa vituo vya kazi.
Misaile Arubano Musa amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Arusha, alikuwa katibu tawala mkoa wa Songwe. Rehema Seifi Madenge amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Lindi. Hassani Abasi Rugwe amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Ngusa Dismas Samike amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Lindi, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Msarika Robert Makungu amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora. Msovera Albert Gabrieli amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Kigoma, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Rodrick Lazaro Mpogolo amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Zuwena Omari Jiri amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Pwani, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Happiness William Seneda amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Iringa. Rashidi Kasim Mchata amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa, alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma. Makatibu tawala ambao wanaendelea na vituo vyao vya kazi. Dr. Fatuma Ramadhani Mganga anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Carolina Arbati Mtapula anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara. Abdalla Mohamed Malela anaendelea kuwa katibu tawala wa Mtwara. Judisia Haikale Omari anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Willy Lugalula Machumu anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Steven Mashauri Ndaki anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Dorothea Aidani Mwaruko anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Singida. Priska Joseph Kayombo anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu. Pili Hasani Mnyema anaendelea kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tanga. Na hawa wote pia uapisho utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 1 Agosti mwaka huu 2022. Hayo ndio mabadiliko kwa makatibu wakuu pamoja na wakuu wa mikoa, lakini ukumbuke tu kuna wale wakuu wa mikoa ambao tayari na wao wako nje ya listi. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia ili basi uweze kujua ni nani na nani ambaye yuko nje ya listi, hawapo kabisa katika madaraka ya uongozi. Kwa hiyo nikusii tu endelea kufuatilia chaneli yetu, usiache kushare, kulike pamoja na kusubscribe ili uweze kupata habari ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa zaidi ni kama hizi. Langu jina mimi ni Hudi Hudi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.